Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ya Zari the Boss Lady, shemeji yetu huyu. Lakini moja ya video hiyo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Imepostiwa sehemu mbalimbali baada ya Zari the Boss Lady kuja kuzungumzia urembo wake na kusema yeye ni msichana namba moja nchini Uganda. Lakini ukifuatilia komenti nyingi, watu wamekuja wakazungumza hata Tanzania anashika nafasi ya kwanza. Nikabaki na shangaa mimi mwenyewe, Tanzania hii ninaoijua mimi. Lakini Zari the Boss Lady kwenye video hiyo amekuja akasema hivi: mimi ndiye msichana mrembo Uganda, wako naye Uganda wako naye, ninawawakilisha Uganda vizuri sana. Hayo alikuwa ni maneno ya Zari the Boss Lady kuwa yeye ni msichana mrembo sana nchini Uganda na Uganda wapo naye na anawawakilisha vizuri sana Uganda. Lakini wadau wakasema eti hata Bongo anashika nafasi ya kwanza. Kupitia komenti nyingi watu wamekuja zungumza hivyo. Like, je, we mwanafamilia, ni kweli Zari the Boss Lady anaweza kuwazidi warembo wetu kutoka nchini Tanzania? Kimo kina Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, sijui nani, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu na wengine kibao, yani mastaa ambao sisi tunawakubali kuwa hawa ndo nganganga, hawa ndo Tanzania. Anawazidi urembo? Hebu tuende tukamsikilize moja ya video, tuende tukatazame moja ya video hii hapa ambayo Zari the Boss Lady anaelezea urembo wake na kusema yeye ndo binti mrembo sana nchini Uganda na akishika nafasi ya kwanza. Tukirejea tutasoma komenti za wadau walisema nini baada ya kutazama video hii hapa.
It's a blessing. Ndi kiwala kito. Nze kiwala ekito eggwanga kyerinawo nzekka, kiwala kya muzeeyi. Ate muwakanye? Nkiikiridde ensi yonna. Nze kiwala kye mulinawo nzekka akiikiridde. ZARI baakola omu ensi eno yonna mweno mwali muwuliddeyo ZARI omulala? Erinnya liri eriwe ne bw'oyitirawa ZARI era oli omuwala. It's a blessing. Ndi kiwala kito. Nze kiwala ekito eggwanga kyerinawo nzekka, kiwala kya muzeeyi. Ate muwakanye? Nkiikiridde ensi yonna. Nze kiwala kye mulinawo nzekka akiikiridde.
Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hii hapo ya Zari the Boss Lady, wengine wamekuja wakahoji wakisema kwamba hivi mrembo, usichana unaishia miaka mingapi? Kwa sababu Zari the Boss Lady mpaka alipo hapo anajiita ni binti, ana umri wa miaka 42 na bado anajiita msichana. Watu wamekuja wakahoji, je, usichana mwisho ni umri gani? Yani miaka za kuwa binti, yani miaka za kuwa msichana. Sasa huyu ni msichana, huyu ni legend, umri unaishia miaka mingapi? Lakini wadau mbalimbali na wao wameweka komenti zao kama tunavyoenda kuzipitia hapa. Kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: muone masikio yake kama venti. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa, akasema, akaanza kwa emoji za kucheka, sio Uganda tu, hata Tanzania hakuna wa kukufikia Zari the Boss Lady. Sio Uganda tu, hata hapa nchini Tanzania hakuna wa kukufikia. Akimaanisha warembo wetu, yani warembo wale nganganga, ni kwamba hawamfikii kwa urembo. Yani akija hata nchini Tanzania atashika hiyo hiyo nafasi ya kwanza, alafu wa kwetu ndo watafuatia. Hivi ni kweli hiyo? Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba msichana kivipi tena jamani? Oh, akaweka emoji za kushangaa. Msichana kivipi tena jamani? Inachanganya kidogo. We legend. Oh, lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, kwa hiyo bado ni msichana au nimesahau? Zari the Boss Lady bana, wewe bado ni msichana au nimesahau mimi tu jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huko Uganda sasa hawana hata muda naye. Huko Uganda sasa hawana hata muda na yeye, akaweka emoji safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alisema hivi, nahitaji hii confidence maishani mwangu. Oh, anahitaji huo ujasiri kama wa Zari the Boss Lady kutoka mbele ya hadhara na kusema mimi ni mrembo na mambo mengine kadha wa kadha ambayo anafanya. Anahitaji huo ujasiri na yeye katika maisha yake huyu. Lakini huyu hapa mwingine naye aliweka hivi, hivi wasichana mwisho miaka mingapi jamani? Oh, Wasichana mwisho miaka mingapi jamani? Oh. Kwa uelewa wangu mdogo nadhani ni miaka kama 30 kama sijakosea. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sema hiyo lugha yao imekaa kivenga sana. Mtu mrembo akiongea utazani anatafuna machenza. Oh, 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 maskini machenza. Wafanye wajifunze Kiswahili kwa bidii aise. Sema hiyo lugha yao bana, eti mrembo sana akiongea kama anatafuna machenza hivi ni kweli? Akaweka emoji za kuwanyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu hamjui bosi wangu, msupuu sana walai, nawaambieni ni mrembo hatari. Oh, umjui bosi wa huyu jamaa. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake akasema hivi, no, malaya huyu hana uzuri wowote, labda shangazi wa Uganda, mdomo uliopinda. Oh, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine akasema hivi, mimi ndio kinyanya mrembo wa Uganda. Oh, eti mimi ndo kinyanya mrembo wa Uganda. Lakini huyu hapo urembo wa filita labda. Lakini mwingine huyu naye pingamizi langu ni hapo kwenye usichana tu, angesema mama basi. Akaweka emoji za kucheka, tungemuelewa. Usichana upo wapi? Akamaliza kwa emoji za kunyosha mikono bana. Oh, usichana uko wapi jamani, maskini. Lakini huyu mwingine naye alisema hivi, kwa hayo masikio kama popo na kiuno kiko juu kama basi. Akaweka emoji za kucheka. Hebu ZARI tuache kwanza tushangilie ushindi wa Argentina. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Oh, shangilie ushindi kiuno jamani. Lakini huyu hapa mwingine naye aliweka komenti yake safi akasema hivi, anaweza akawa mrembo kweli, lakini usichana hiyo ni uongo. Uongo, uongo, uongo bana. Akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, anaitwa ZARI the Boss Lady, huyu ni dem ni mzuri, yani ni mzuri hadi anakera. Akamalizia kwa emoji za fire. Oh, wow. Lakini huyu hapa sio Uganda tu, hata Tanzania akijaga ZARI mzuri bana. Akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, akamalizia kwa emoji za fire. Yes, ni mrembo huyu. Lakini huyu mwingine naye alikuja akasema hivi, yani nampenda tu anavyoongea kabila lao. Njoo sasa kwa mastaa wa Bongo hawajui kabisa zao, kutwa Kiingereza chenyewe hawajui. Kutwa Kiingereza afu Kiingereza chenyewe hawajui, sio Uganda tu, Afrika nzima. Oh, huyu sasa kaenda mbali sana. Imetoka Tanzania sasa imekuwa Afrika. Nchi takribani ziko nchi nyingi sana jamani. Afrika nzima. Ni kweli jamani. Na ndio mwanamke mwenye kuongoza kuwa na masikio marefu Uganda. Oh, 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 oh. Na ndio mwanamke mwenye kuongoza kuwa na masikio marefu Uganda. Oh, maskini jamani. Oh, oh. Lakini huyu hapa ndio ukweli huo jamani. Ndio ukweli huo jamani. Mama msenge sana huyu, lakini huyu yupo sahihi, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja, msichana kivipi tena? Si tulikubaliana kuwa ni mzee? Msichana kivipi tena? Si tulikubaliana kuwa ZARI the Boss Lady bana, yeye ni mzee, imekuweje akawa msichana? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, naomba uweke comment yako hapo chini. Je, ZARI the Boss Lady akija nchini Tanzania anaweza akashika nafasi ya kwanza kama wadau mbalimbali wanavyozungumza kwenye komenti? Naweka komenti yako hapo chini, lakini presenter wako ni Moz Viva.